Chadema ni wangu, CUF ni wangu, ACT ni wangu, CCM ni wangu, hata wale ambao hawana chama, kwa sababu tunahitaji maendeleo. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amweke mahali pema, alitupigania Watanzania kupata uhuru. Kinachohitajika sasa hivi kwa Tanzania yetu ni uhuru wa maendeleo ya kazi. Kero za wananchi ndogo ndogo lazima ziondolewe, na ndiyo maana katika kipindi fulani kuanzia mwaka jana nilieleza vijana wadogo wadogo wanaofanya biashara wasifukuzwe katika miji ya Tanzania. Barabara hizi zimejengwa kwa fedha za Watanzania, na bahati nzuri nilizisimamia mimi wakati nikiwa waziri wa ujenzi. Nikasema vijana hawa lazima na wao siku moja wawe matajiri wa Tanzania. Na mwanzoni mwa mwaka huu nilisema kwamba vijana hawa wadogo wadogo, kwa sababu yapo maeneo wamekuwa wakisumbuliwa, nikasema nitatoa kitambulisho cha rais. Kile kitambulisho watanunua kwa 20,000 na watafanya biashara mahali popote bila kutozwa hata senti 5. Niliyazungumza haya ndugu zangu kwa sababu ninatambua vijana wengi ambao ni karibu asilimia 55-60 ya Watanzania wanahitaji kujiajiri katika maendeleo yao. Ndugu zangu, nataka niwaahidi yale tuliyoyaahidi wakati wa kampeni ambayo yalikuwa kwenye ilani ya uchaguzi, tumeanza kuyatekeleza mengi. Tumeanza kutoa elimu bure. Vijana walikuwa wanafukuzwa shuleni kwa sababu hawana elimu. Tunawalipia karo kila mwezi, tunatoa bilioni 23.8. Tumeanza kujenga vituo vya afya katika maeneo mbalimbali. Tumejenga hospitali, tumeongeza madawa, tumeanza kutandaza umeme kwenye mradi wa REA. Tukiyataja ni mengi mno. Tunayafanya haya ndugu zangu kwa mapenzi makubwa ya Watanzania, wakiwepo wana Mafiati. Mafiati oye! Mafiati oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Mafiati, tembeeni kifua mbele. Mimi rais wenu niko pamoja na ninyi, hasa wanyonge. Dhuluma zinazodhulumiwa wanyonge ni lazima tuzipige vita. Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kuwa wamoja, tuitunze amani yetu kwa maendeleo yetu.